Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti screenshot za Diamond Platnumz na Zuchu alipokuwa akizungumza, na huyu akaja akasema Simba la Masimba Dangote karogwa hapa sio bure, nyama zake zinakuwaga za viwango za juu, viwango vya juu. Anasema au ndo anazeeka katika uwindaji nini? Kwamba Diamond Platnumz bwana kwa Zuchu ni amechemka sana. Watu wanasema kwamba kwa Zuchu amechemka sana. Mademu zake wanakuwaga ni mademu wa viwango vya juu. Sasa imekuwaje Diamond Platnumz bwana anakuwa na Zuchu? Yakaja akasema pia kwamba wanaume tuna huruma sana yani. Huyu demu hata mimi akinipa siri kabisa. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba dada anapigwa matukio ila akomi. Ningelikuwa mimi ndio Zuchu ningeshazikwa mapema sana. Yakaja akasema madeko kidogo mchuchu. Yakaja akasema pia kwamba huo msura wa Zuchu mimi hapana kwa kweli. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba uchawi upo jamani. Huyu akaja akasema kwamba hi boss, na kujulisha bei za kuanzia za kuuzia zimeshuka. Okay sana. Pia akaja akasema pia kwamba Mungu fundi nye. Akaweka emoji ya kucheka. Sasa sijui fundi kwa upande gani. Kwa sababu kwamba uzuri sisi wa Kenya we are not wolves. Akasema kwamba hence we don't back. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Simba ana huruma sana kwa kweli. Akaja akasema matundu ya pua kama kaptula. Akaja akasema ila Juma Lokole wewe hebu mwache Zuchu bwana. Kwa sababu kwamba kama kuna mtu anajua kuzungusha vichwa wa Mbeya basi ni Zuchu tu, hakuna mwingine. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Zuchu ni anajua kweli kweli kuwazungusha vichwa wa Mbeya. Huyu akaja akasema picha zamani ama ni umbea tu, inakusumbua wewe na umbea wako. Huyu akaja akasema kwamba mbona mzuri tu jamani, kwa sababu kwamba kana hadi kengeza kumbe. Huyu akaja akasema huyu naye kuku kishingo anahangaika kweli yani. Huyu naye kuku kishingo anahangaika kweli yani. Mwingine pia akaja akasema ila Zuchu bwana hafai kabisa kuwa na Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba anafaa kuwa na nani? Huyu akaja akasema anafaa kuwa na baba yako. Da, watu wana hasira bwana. Unamsemaje msanii wake alafu ni yako ache hivi hivi. Eti Zuchu hafai kuwa na Diamond, anafaa kuwa na nani? Atasema anafaa kuwa na baba yako. Pia akaja akasema kwamba hanogi kabisa Simba kuwa na mwanamke kama huyo. Kapo imepoa kama supu ya goti. Yakaja akasema Zuchu naye jamani, du ana pesa na kila kitu, kwa nini anashindwa kwenda kujitengeneza kuwa mzuri? Kuna wengine ambao hawapendi. Na mama yake Zuchu pia alimwambiaga siku moja, ilikuwa ni kwenye comment section, ali posti nadhani ilikuwa ni ya Ustaz Juma na Musoma, alikuwa akimcheka kwamba bwana mwili wake sijui atakuja kuwa mnene kama mama yake. So Diamond Platnumz bwana ajiandae, Zuchu atakuja kumbadilikia, atakuwa mnene na nini. Na Zuchu akasema kwamba hata kama nikiwa mnene kama mamangu kwani kuna shida gani? Mama yake pia akamwambia kwamba Zuchu usiende hata kufanya surgery ya kujitengeneza sijui makalio mara manini. Anasema wewe jikubali vile ulivyo, hata watu wakikucheka vipi, wewe jikubali vile ulivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba napenda shavu dodo, mengine sijaona hata. Huyu akaja akasema kwamba ndo asimamishe shingo kama kuku kishingo jamani. Huyu akaja akasema Zuchu chuchu, dozi ya wambea. Huyu akaja akasema kwamba anajua wambea wanataka nini. Huyu akaja akasema pia kwamba koma koma kijana mke kimejaa ukungu, utasema kwamba koma kijana mke kimejaa ukungu, unasema eti jamani, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Zuchu ni kiboko ya mjini. Hapendi wambea kwamba hapendi wambea Kuwa idol anawachemsha hata kwa sekunde. Okay. Pia akaja akasema pia kwamba ndo wenyewe hawa au ni wale feki. Akaja akasema kwamba kusafisha macho, anasema kwamba bwana, hawa watu mimi nawapenda mpaka nawapenda tena, naomba Mungu aweze kudumu siku zote za maisha yao. Leo mwingine pia akaja akasema pia kwamba Zuchu ni kiboko aisee. Pia akaja akasema pia kwamba ati Zuchu ana blonde now. Pia akaja akasema pia kwamba ebo. Pia akaja akasema kwamba mbona hiyo be happy ndio kama ana huzuni, anataka kulia au ameweka maneshalo. Du, sijui maana gani. Pia akaja akasema mambo ya kuuza bastora na kwenda kununua rungu. Eti Diamond Platnumz ni kama ameuza bastora alafu akaenda kununua rungu. Watu wana misemo hii dunia. Eti mambo ya kuuza bastora unaenda kununua rungu. Haya bwana. Kasa kwamba wanaume kwa nini mnapenda? Du. Yakaja akasema kwamba na mapua yake kama mashimo ya siafu. Yakaja akasema mtoto mnafiki sana wewe. Yakaja akasema challenge accepted. Kwa sasa kwamba poor thing. Kwa sasa kwamba haya maigizo na mwisho wake so far. Endeleeni kuenjoy wapendwa, kwa emoji ya kucheka. So huyu hapa anahisi kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni wanatuigizia tu, hakuna mtu mwenye kusema eti labda wanatoka. By the way, watu wengi wanaamini hivyo kwamba bwana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni watu ambao ni wanafanya hivi vitu kwa malengo maalum, sio kwamba eti wapo kwa ajili kweli ya kimapenzi. No, wapo kwa ajili ya kufanya hivyo ili mziki wao uzidi kwenda mbali zaidi, wapate pesa na nini na vitu kama hivyo. Sasa sijui ni kweli. Wewe hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba je, ni kweli hiki ambacho wadau wanakizungumza kwamba bwana wanafanya hivyo kwa ajili tu kwa ajili ya mziki wao na sio vinginevyo.